Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Robert Mugabe wa Zimbabwe akiwa katika kifungo cha nyumbani, wapatanishi wapo nchini humo kutafuta suluhu ya mgogoro wa kisiasa unaoendelea. Marekani yaitisha uchunguzi huru na wa kina ufanywe juu ya madhila yanayoendelea kuwakumba wa Rohingya. Mgomo wa madaktari nchini Uganda sasa uko siku ya pili, huku athari yake ikizidi kujitokeza hasa kwa wale wenye magonjwa sugu.
Katika michezo usiku huu, sherehe za mashabiki zasababisha tetemeko la ardhi nchini Peru. Ni baada ya timu yao ya taifa kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 36. Walijaza nafasi ya mwisho ya timu zilizofuzu kwa kuishinda New Zealand.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mazungumzo yamefanywa nchini Zimbabwe baina ya Rais Robert Mugabe, mkuu wa majeshi Jenerali Constantino Chiwenga na mjumbe kutoka Afrika Kusini. Picha kupitia vyombo vya habari vya taifa hilo vimemwonyesha Bwana Mugabe na jenerali huyo wakipeana mkono. Hali nchini Zimbabwe imeelezwa kuwa ya wasiwasi, huku watu wakijaribu kuelewa yatakayotokea sasa. Rais Robert Mugabe bado amezuiliwa nyumbani mwake. Hii ni baada ya jeshi la ulinzi kuidhibiti Zimbabwe Jumanne usiku, hatua wanayosisitiza siyo mapinduzi. Esther Kahumbi anaarifu.
Ni Harare mjini, maisha yanaonekana yale ya kawaida tu. Watu wanaenda kazini, watoto wanaenda zao shuleni. Lakini tazama kwa makini, kuna magari ya deraya. Na ambacho hakionekani hadharani ni mazungumzo yanayoendelea kujadili siku za usoni za taifa hili. Wawakilishi kutoka mataifa jirani wameanza kuwasili kusaidia kuwezesha kupatikana kwa maafikiano yatakayoamua iwapo Rais Mugabe ataendelea kuhudumu kama rais au ataondoka. Lakini jeshi litataka kuhakikisha kuondoka kwake kunafuata sheria. Mpinzani wake wa muda mrefu Morgan Tsvangirai amemtaka ajiuzulu mara moja kwa maslahi ya raia.
That there be a negotiated, all-inclusive transitional
Napendekeza kuwe na serikali ya mpito itakayowahusisha wote, na nasisitiza serikali ya mpito.
Mugabe needs to be persuaded to resign. That's the obvious route to take. If one
Suluhisho pekee ni yeye kujiuzulu. Kuchukua mwelekeo wa kufanya kura ya kutokuwa na imani naye kwa sababu za afya huenda kukachukua muda.
process and the outcome could be uncertain.
Zimbabwe tena ipo katikati mwa mazungumzo ya eneo hili la Afrika Kusini, na wanaoishi mijini Zimbabwe wanataka suluhisho la haraka.
We don't have many words about it. Mugabe must go.
Hatuna mengi ya kusema. Mugabe lazima aondoke, ajiuzulu tu.
Supposed to step down.
Watu wamefurahi. Hii ndiyo mara ya kwanza tumefurahi hivi.
Huku mazungumzo yakiendelea, taifa linasubiri. Mugabe huenda akawa na umri wa miaka 93, lakini bado ni mwanasiasa hodari. Esther Kahumbi, BBC.
Na sasa basi kupata zaidi yanayoendelea nchini Zimbabwe, naungana na mwandishi wetu Ann Soi. Ann, vipi hali huko ulipo?
Nimeweza kutembea tembea huku kidogo hii leo na nimepata kwamba watu hapa wanaendelea na maisha yao kama kawaida, biashara zimefungua na watu hapa hawazungumzii siasa. Hata hivyo, ukienda kuwachukua mmoja mmoja mkizungumza, wengi wanasema kwamba wamefurahi kwa hatua ambayo jeshi limechukua la kuingilia kati mzozo huo wa kisiasa na kwamba wana matumaini makubwa kwamba sasa watapata mabadiliko, japo hawajajua mabadiliko hayo yatakuwa ya namna gani, kwa kuwa hawajui ni nani atachukua usukani baada ya Rais Robert Mugabe kuondoka, kama ataondoka. Kwa hivyo bado wanaendelea kutazama jinsi hali ilivyo, lakini unapotembea huku, iwapo hujaelezewa kwamba kuna msukosuko wa kisiasa hapa, hutajua.
Shukran sana kwa taarifa hiyo. Bila shaka tutazidi kupata mengine mengi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Mashirika misaada ya Umoja Mataifa yameitaka muungano wa jeshi linaloongozwa na Saudi Arabia kutoa vizuizi nchini Yemen, ikisema maelfu ya raia watafariki dunia ikiwa misaada haitaruhusiwa. Mahakama Kuu nchini Cambodia imevunja chama cha upinzani cha pekee nchini humo, Chama cha Taifa cha Uokoaji cha Cambodia, baada ya kuipata na hatia ya kupanga kuipindua serikali, madai ambayo wamekanusha. Wanachama zaidi ya 100 wakiwemo wabunge waliochaguliwa sasa wamepigwa marufuku ya kutohusika katika siasa kwa miaka 5. Mkuu wa majeshi nchini Israel amesema nchi yake iko tayari kushirikiana na Saudi Arabia katika jitihada za kuzuia ushawishi wa Iran katika eneo la Mashariki ya Kati. Jenerali Gadi Eisenkot aliambia shirika la habari la Elaf inayomilikiwa na Wasaudi kwamba nchi ya Israel ilikuwa tayari kuwapa habari Saudi Arabia ili kukabiliana na Iran, lakini alisema Israel hainuii kushambulia kundi la Kishia la Hizbullah. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson ameitisha uchunguzi huru na wa kina ufanywe juu ya masaibu yanayoendelea kuwakumba wa Rohingya. Tillerson amekuwa nchini Myanmar kukutana na viongozi wake wa jeshi na kiongozi wa nchi hiyo Aung San Suu Kyi. Katika miezi michache iliyopita, mamia maelfu ya jamii ya Warohingya wamekimbia Myanmar kutokana na kile kilichotajwa kuwa mauaji ya kimbari. Zaidi ya watu nusu milioni sasa wanaishi katika kambi nchini Bangladesh. Dai Yusuf anasimulia.
Boti la polisi wa Bangladesh linashika doria katika mpaka na Myanmar. Na kutoka hapa unaweza kuona mahema na mamia ya watu walionaswa katika fuo zake. Wanatamani kwa vyovyote kukimbia. Wako tayari kutumia njia yoyote bila kujali hatari ya maisha. Watu 60 wamewasili kutumia boya hili lililotengenezwa kwa maplastiki tu iliyofungwa pamoja kwa kamba. Watoto na hata wazee walikaza moyo kufanya safari hii, na wanaelezea visa ambavyo sasa vimekuwa kawaida kusikia vya ghasia na mauaji.
Walitufungia katika kambi hiyo kwa zaidi ya mwezi mmoja. Tulikuwa na chakula kidogo sana. Wanajeshi nao walimpiga risasi mume wangu na kumtoa jicho moja.
Na wote wanawasili hapa wanakuja wakiwa na hali mbaya sana kiafya. Nur ana miaka 2.5 na ana utapia mlo. Asipopata chakula muhimu kwa haraka, huenda akaathirika ukuaji wake.
Mmoja kati ya kila watoto wanne ana utapia mlo. Tunatarajia hali hii kuzorota zaidi kabla ya kuimarika baadaye.
Zaidi ya watu 12,000 wanapokea chakula leo katika kituo hiki cha kugawa misaada. Japo ni kidogo sana, mchele, pojo na mafuta ya kupikia, angalau kinatosha kushikilia uhai kwa muda. Kuna zaidi ya Warohingya 800,000 waishio hapa, ndio maana kambi hii ikaitwa mama ya kambi zote, na kila uchao inaendelea kukua. Hata hivyo, mambo yanaanza kufanywa kwa mpango sasa. Madaraja na barabara zinaanza kutengenezwa na maelfu ya vyoo vimechimbwa katika wiki chache tu zilizopita. Lakini bado hii ni sawa na gereza kubwa la wazi. Wanajeshi wanashika doria katika barabara za kuelekea nje ya kambi, na wakimbizi hawaruhusiwi kuondoka. Hawawezi kurudi Myanmar. Dayo Yusuf, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Jitihada za upatanishi zinaendelea kufanyika katika juhudi ya kutatua mgogoro wa kisiasa nchini Zimbabwe. Imearifiwa kuwa Rais Robert Mugabe, ambaye bado yuko katika kifungo cha nyumbani, amekataa kujiuzulu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson ameitisha uchunguzi huru na wa kina ufanywe juu ya masaibu yanayoendelea kuwakumba wa Rohingya. Mgomo wa madaktari nchini Uganda sasa umeingia wiki ya pili. Umevuruga mfumo wa kutoa matibabu nchini humo. Wagonjwa wameachwa bila huduma, wodi za dharura zimefungwa na baadhi ya mama wajawazito wamejifungua aidha nyumbani au katika vituo vya mabasi vya umma. Madaktari wanadai malipo bora na vifaa vya kutosha. Mwandishi wetu Siraj Kalyango ametembelea eneo la mashariki mwa Uganda na kutuandalia taarifa hii.
Bwana Sulai Kasada anaumwa na shinikizo la damu.
na yuko hoi. Aliletwa katika hospitali ya umma mjini Kamuli, mashariki mwa Uganda. Kabla ya kuletwa hapa, kwanza alipelekwa katika kituo cha afya cha kibinafsi, lakini huko hakuna dawa wala vifaa. Hata na hapa hali si ya kuridhisha. Kuna uhaba wa mahitaji muhimu.
Inavunja moyo sana, kwani tunalazimika kuwa wabunifu. Si dawa zinazopaswa kutumika.
Hospitali zote pamoja na vituo vya afya nchini Uganda vya serikali karibu vyote ni vitupu kufuatia mgomo wa madaktari. Madaktari wa Uganda wanadai vitu vitatu: mshahara sawa kwa madaktari wote pamoja na wauguzi, upatikanaji wa vitendea kazi bora kama vile madawa na vyombo, na kukomeshwa kwa kile wanachoita kunyanyasa madaktari kufuatia kukamatwa kwa wenzao wanaoshutumiwa kwa kupokea rushwa. Wahusika wanaoita mgomo huu kama haramu, hata hivyo, kuwaomba madaktari kurejea kazini huku majadiliano yakiwa yanaendelea. Wale wanaojiweza hudiriki kwenda katika hospitali za kibinafsi, lakini walio wengi huamua aidha kubaki majumbani mwao au kutafuta dawa mbadala, yani dawa za kienyeji. Mili Namusobya ni mjamzito kwa mara ya kwanza, anasema kuwa hana hela za kumwezesha kwenda katika kliniki ya kibinafsi kuweza kupata huduma anayohitaji.
Nga nze nali natya.
Nilishikwa na uoga na kuamua kumwona daktari, lakini nilipokwenda hospitalini niliwakuta wamegoma. Kwa hivyo tunalazimika kuondoka hospitali ya serikali na kurejea nyumbani. Na ukiwa nyumbani unapata uchungu wa mwana na maumivu mwili nzima bila ya mtu yeyote kukusaidia.
Matumizi ya huduma za wakunga wa kienyeji hazikubaliki kwani si salama, lakini Mili asema kuwa endapo mgomo hautamalizika itambidi kuzalia hapa kama wengine wanavyofanya. Hatimaye Salai anahamishiwa katika kliniki ya kibinafsi katika mji mkuu. Hakuwa na fahamu yoyote ile wakati wa safari hiyo. Hali yake hii ni mfano wa mfumo wa afya ambao Waganda wengi wanasema umesambaratika. Siraji Kalyango, BBC.
Je, unafahamu kiasi gani kuhusu maradhi ya akili? Jamii nyingi huwa hazifuatilii kujua zaidi kuhusu mtu aliyekumbwa na maradhi hayo ambayo husababisha tabia zisizo za kawaida. Katika miaka karibuni maradhi ya akili yamekuwa yakiongezeka kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo matumizi ya dawa za kulevya, kurithi maradhi hayo na kuugua kwa muda mrefu. Kwa mfano, hospitali kuu inayotoa huduma kwa wagonjwa wa akili nchini Tanzania, Mirembe, kwa wastani mpaka mwezi Mei mwaka huu ilikuwa inapokea wagonjwa kati ya 60 na 80 kwa mwezi. Je, utamtambuaje mtu mwenye maradhi ya akili? Mkurugenzi wa hospitali hiyo Dr. Erasmus Mndeme hivi karibuni alitembelea studio zetu hapa London na nilizungumza naye. Moja ya sababu inayochangia maradhi ya akili kwa hasa vijana siku hizi ni matumizi ya dawa za kulevya.
Sana sana vijana sasa hivi wanatumia mihadarati. Mihadarati ni bange, lakini vile vile pombe kupita kiasi, lakini vile vile kuna dawa kama heroin, kama cocaine, mirungi, vyote hivi kwa ujumla. Na sana sana wale ambao wanachanganya, unakuta anatumia mihadarati, anatumia pombe kupita kiasi, vile vile anatumia unga, tunaita unga kule kwetu.
Dr. Mirungi inaathiri kiasi hicho kwani?
Yes, kwa sababu mirungi ina vimeng'enyo vinavyokunyima usingizi, na binadamu yoyote anahitajiwa kwenye maisha yake apate usingizi. Sasa ukitumia mirungi kwa kipindi kirefu unakosa usingizi, na ni kawaida kwamba mtu ukikosa usingizi siku 3 mpaka 4 ni rahisi kuonyesha dalili.
Ni rahisi kiasi gani kumtambua mtu ambaye ana maradhi ya akili?
Maradhi ya akili ni yale ambayo yanabadilisha fikra. Kwa mfano, tumekaa naongea na wewe lakini anahisi labda yuko hewani. Sasa zile hisia zake zinabadilisha tabia. Sasa wewe fikiria watu wamekaa wanafanya shughuli zao, lakini unamkuta mtu hapa anaanza kukimbia mwenyewe bila sababu ya msingi, hakuna mtu anayemkimbiza. Kumbe chanzo chake yeye ana hisia ambazo wengine hawana, lakini zinatawala tabia yake. Kwa hiyo anakuwa na tabia tofauti na tabia ya watu wengine, au tabia ambayo tunategemea Kuiona kwa watu wa kawaida.
Dokta, hizo ulizozitaja nahisi kama ni dalili ya mgonjwa ambaye ameugua kwa muda mrefu, sasa dalili zile nzito zaidi, lakini kuna wale ambao sio rahisi kumjua, hapigi mtu, hapigi kelele, hizo inakuwaje?
Ukiwa mgonjwa wa akili unaweza ukawa na dalili za huzuni, kwamba wewe tu sasa hutaki kuongea na mtu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta nimekaa hapa siku nzima, sinyanyuki, siongei, sitaki kula chochote kile.
Dr. Mdeme, bila shaka mtu mwenye maradhi ya akili hajihisi kama nayo yale maradhi. Sasa kwa watu ambao wako katika jamii, atawezaje kwanza kumwambia kwamba na kuona hali yako sivyo ndivyo?
Kwenye kipindi kile cha dalili ambazo zimeshasimama tunasema amepona, ndicho kipindi cha kumuelimisha kwamba wewe ulikuwa na dalili 1, 2, 3, 4 na zinasababishwa na hisia za aina hii. Kwa hiyo kwenye kipindi kile anaweza kuhusisha hisia zake na zile tabia ambazo umemwelezea.
Huu ugonjwa wa akili bila shaka kama tunavyojua hasa katika maeneo yetu unaenda na unyanyapaa. Mnakabiliana nalo vipi?
Kwa hiyo inahitajika ufahamu. Ugonjwa wa akili ni ugonjwa kama ugonjwa wengine wa malaria, ugonjwa wa kisukari. Tofauti ni kwamba ugonjwa wa akili unashambulia ubongo. Hizo ndizo tofauti tu, lakini yote ni magonjwa ambayo yana vyanzo, yana dalili, yana matibabu na watu wanatibiwa, wanapona.
Ni Dr. Erasmus Mdeme huyo kutoka Tanzania. Usikae mbali, taarifa za michezo ni muda mfupi ujao. Miongoni mwa mengine, jezi ya njano tumeichukua tena mashindano ya baskeli ya Tour of Rwanda baada ya Haleluya Joseph kumaliza wa pili na kuvishwa jezi hiyo aliyoipoteza siku mbili zilizopita. Hii ni BBC na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi, michezo. Karibu Peter.
Asante sana Zuhura. Nchi ya Peru imejaza nafasi ya mwisho iliyokuwa imebakia ya kushiriki kombe la dunia mwaka ujao nchini Urusi. Waliwafunga New Zealand bao 2-0 mjini Lima, mechi ya marudiano ya kutafuta nani kati yao angechukua nafasi hiyo. Hivyo Peru wakafuzu kwa ushindi wa jumla. Magoli yao yalifungwa na Jefferson Farfan na Christian Ramos, na hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa Peru kucheza kombe la dunia tangu mwaka wa 82. Punde baada ya kipenga cha mwisho, mashabiki walifurika barabara zote mjini Lima na nchini kote kusherehekea ushindi huo, wengi wao wakiwa ni kizazi ambacho hakijapata kuona nchi yao kwenye kombe la dunia. Na vyombo vya habari katika nchi hiyo na pia nchi jirani ya Chile vimekuwa vikiripoti sherehe za mashabiki wa Peru zilisababisha tetemeko dogo la ardhi lililotambuliwa na vyombo vya kisayansi vya kutoa tahadhari kuhusu tetemeko. Basi Peru ilikamilisha orodha ya timu zote 32 zitakazocheza kombe la dunia mwaka ujao nchini Urusi. Hizi hapa ndizo timu zilizofuzu pamoja na maeneo zinakotokea. Picha inakupa mabara mbalimbali ya ulimwengu yanawakilishwa na nchi gani. Tumesha kufahamisha awali, Afrika tunawakilishwa na Nigeria, Senegal, Misri, Tunisia na Morocco. Mashindano ya kombe la dunia yatafanyika nchini Urusi kuanzia tarehe 14 mwezi Juni hadi tarehe 15 Julai mwaka ujao wa 2018. Draw inafanyika Disemba mosi, majuma mawili yajayo. Na mwanabaiskeli wa Rwanda Areruya Joseph amechukua tena usukani wa mashindano ya mbio za baiskeli ya Tour of Rwanda baada ya kupoteza uongozi siku mbili zilizopita. Areruya alimaliza wa pili hatua ya 4 ya mashindano hayo leo, lakini akazoa alama nyingi na kurejeshewa jezi yake. Hivyo Buchana amekuwa akifuatilia mashindano hayo.
Waendeshaji baiskeli Eyob Metkel wa Eritrea na mwenzie wa Rwanda Areruya Joseph, wote wakiwa ni waendeshaji baiskeli wa timu ya Dimension Data ya Afrika Kusini, wamefika hapa katika mji wa Nyamata wakitumia muda ulio sawa wa saa 2 dakika 52 na sekunde 55 kuzunguka kilomita 120. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Areruya Joseph ndiye amechukua tena jezi yake ya manjano kwa kumzidi Eyob Metkel sekunde 38 jumla ya matokeo yote. Hapo kesho watazunguka katika maeneo ya mashariki mwa Rwanda kutoka hapa Nyamata kwenda katika mji wa Rwamagana ni kilomita 93.
Na mpaka sasa umeshawasikia watatu kati ya wagombea watano wa tuzo ya BBC ya mwanasoka bora Afrika. Wote hawa hapa: Pierre-Emerick Aubameyang, Naby Keita, Sadio Mane, Victor Moses na Mohamed Salah. Hii leo tumsikie Victor Moses wa klabu ya Chelsea na timu ya taifa ya Nigeria.
Victor Moses alichangia sana katika ufanisi wa Chelsea msimu uliopita. Kusema ukweli, ni kutokana na ustadi wake kwamba tuliweza kubadilisha mpangilio wetu na kucheza kwa mfumo ambao hakuna klabu nyingine ya ligi ya Premier iliweza kukabiliana nao.
When the manager came in, he took me through it and put me in the position.
Meneja alipofika alizungumza nami na kunieleza, kisha akaniweka katika nafasi hiyo.
And it's good to have that manager to back me at the same time give me the confidence to go out and express myself and I think I've worked so hard last season.
Ni jambo zuri sana kupata usaidizi huo kutoka kwa meneja, kunitetea vilevile na kunipa imani ya kujitokeza na kujidhihirisha. Na nilifurahishwa sana na hilo.
I know I've created a couple of assists.
Nafikiri nilifanya bidii sana msimu uliopita. Ninajua nimesaidia ufungaji wa mabao mawili au matatu hivi.
So the most important thing is that I won the league.
Jambo muhimu zaidi ni kwamba nilishinda ligi.
Ninaweza kusema kwamba ni mkakamavu, mwenye kasi, mwepesi wa kutamba na ana kiu sana ya mabao. Victor Moses alidumisha imani yake, akaendeleza kujitolea kwake na kufanya mazoezi, na mwishowe alijipatia nishani ya mshindi wa ligi ya Premier.
I think I've done very well last season with Chelsea, winning the Premier League was amazing.
Nafikiri nilifanya vyema sana msimu uliopita nikiwa na Chelsea. Kushinda ligi ya Premier lilikuwa jambo la kufurahisha sana.
Happiest day in my life, really.
Pengine ilikuwa ni moja ya siku za furaha zaidi maishani mwangu kwa kweli.
We African qualified for the World Cup.
Tulikuwa taifa la kwanza kufuzu kwa kombe la dunia.
When we beat Cameroon, which is a bit of a surprise for us because they just won the African Nations Cup.
Tuliwashinda Cameroon. Hilo lilitushangaza kiasi kwa sababu walikuwa wameshinda kombe la mataifa ya Afrika, lakini ilikuwa mechi rahisi sana kwetu.
It was a very easy game for us, and I ended up scoring as well and then making assists.
Nilifunga mwenyewe na nikasaidia ufungaji wa bao.
Hello, I'm Victor Moses.
Hello, mimi ni Victor Moses.
I play for Chelsea and Nigeria.
Nachezea Chelsea na Nigeria.
Please vote for me for the BBC African Footballer of the Year.
Tafadhali nipigie kura niwe mchezaji bora wa Afrika wa BBC wa mwaka huu.
Naam, na ili kupiga kura ingia katika mtandao wa bbc.com/African Football. Piga kura. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Zuhura.
Shukran sana Peter Musembi kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na ni kuhusiana na maradhi ya akili. Anton Maxwell wa Zambia anasema tunamtambua mtu mwenye maradhi ya akili kutokana na vitu anavyovisema na mambo anayoyafanya yanakuwa tofauti na mtu wa kawaida. Mukhtari Omar wa Dar es Salaam anasema vitendo vyake vinakuwa si vya kawaida, hata kama anavaa vizuri, ana familia, lakini mtu anaweza kufanya jambo la kushangaza. Na Pius Dankala wa Dodoma anasema huwa mtu wa kujitenga na wenzake au anakuwa mkali, haelewani na watu. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye Papa Francis si mtu wa kufuja mali. Anajulikana kwa kuendesha gari la bei nafuu tu la Ford kwa safari zake ndani ya Vatican. Sasa cheki kitu hicho cheupe, toleo maalum la Lamborghini, na inagharimu dola 250,000 kama hamjui bei yake. Lakini haya, Pope hatakuwa anaitumia kwani hana mpango wa kuendesha ndinga hilo. Vatican imesema chuma hicho kitapigwa mnada na fedha zitagawiwa kwa mashirika matatu tofauti. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi ni Peter Musembi, tuwe nawe kesho sana wakati kama huu.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono mkiwaza Lamborghini hiyo.
Ala.